Unajua tunapitia njia tofauti, huwezi kujua kikwazo cha mtu mwingine kwa sababu ukipitii. Lakini mimi naamini kwamba nafasi zinaweza kuwa zinapatikana, ila ni wachezaji wenyewe au kutokana na labda mikataba ambayo wameingia na vilabu vyao vinakuwa kidogo kuna ugumu katika kufanikisha hilo. Kwa hiyo sijui njia gani tabu gani ambazo wanakutana nazo mpaka kushindwa kufikia. Lakini nafikiri kwa sasa hivi mchezaji anaweza kuwa wengi wanaogopa hii kusema kwamba malengo yangu mimi ni kucheza Ulaya. Nadhani wengi wanaogopa kusema kwamba mimi niko comfortable na ligi ya kwetu, niko comfortable na klabu yangu, naweza nikacheza. Kwa wengi wanahofia maneno ambayo yatatoka nje, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda wachezaji waende kucheza Ulaya. Lakini ninaamini kwamba kama wachezaji wangekuwa wako wanazungumza ukweli, wengi wangeweza kusema kwamba niko comfortable, mimi niko hapa, sina shida, sihitaji kwenda kokote. Maandalizi ndio kama unavyoyaona hapa, tumekuja, tunajiandaa, tuko vizuri. Si ndio? Si moja bana.
Yeah, refresh mind. Yes.
Mimi nafikiri maandalizi yako poa. Maandalizi yako poa, tunaendelea na mazoezi. Na yeah, nafikiri hivyo vingine tena labda madaktari, mwalimu, lakini mimi nafikiri maandalizi kwa jinsi ninavyoona yako poa. Huu ni mchezo muhimu sana kwetu. Kama tunahitaji kuwa na tiketi ya kucheza michuano ya Afrika mwakani, huu ni mmoja kati ya mchezo muhimu sana ambao tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunashinda. Na tunapozungumzia timu ya taifa, manake hatuzungumzii wachezaji peke yake ambao wanacheza kiwanjani, pamoja na support ambayo inatoka kwa mashabiki na kila mmoja ambaye anatamani kuiona timu ya taifa inafanya vizuri. Nafikiri anawajibika katika hili kwa sababu hii ni timu ya taifa, ni ya kila Mtanzania, kwa maombi, kwa sapoti, na baada ya hapo tena tunawaachia wachezaji ambao wako uwanjani kuweza kukamilisha ambacho tunakitaka. Lakini kila Mtanzania anatakiwa kujua kwamba hili ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya vizuri, kwa sababu ndo timu ya taifa yako. Bado kwa sababu tumeshiriki baada ya miaka 39 mwaka jana, unakutana na timu ambazo zinacheza kila mwaka na zina bajeti kubwa kwa ajili ya mashindano kama haya. Ni timu nzuri, zina wachezaji wazoefu. Leo itokee bahati ya Mungu mengi, inawezekana tukashiriki tukawa mabingwa, huwezi jua, hayo ni mipango ya Mungu. Lakini ukiangalia uhalisia kabisa, yani kwamba unaandaa timu ya kwenda kuwa bingwa, nafikiri kwa Tanzania bado, ila inahitaji kushiriki mashindano haya karibu kila mwaka ili kujitengenezea hiyo nafasi baada ya miaka mingi. Nafikiri miaka michache ijayo inawezekana tukapata Tanzania ambayo inaweza kuchukua ubingwa.